Karibu kwenye taarifa kuu ambapo Wakenya walijumuika na ulimwengu mzima kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Makanisa yalifurika huku ujumbe wa kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao ukisisitizwa. Ni sauti nyororo zikiandamana na vyombo vya muziki vikiashiria kuwa ni siku ya Krismasi. Hapa ni katika kanisa la All Saints Cathedral. Wakristo walimiminika kuikumbuka siku hii ambayo imeorodheshwa kuwa ambayo Yesu Kristo alizaliwa katika mji wa Bethlehem. Hafla kama hizi zilijirudia kote kote nchini na hata duniani, ambapo Wakristo walimiminika kwa wingi, na ikikumbukwa jinsi nchi yetu ilivyo wakati huu ambapo usalama wa nchi unatiliwa shaka, Wakristo walipata ujumbe wa kudumisha amani na utangamano.
We have started experiencing clashes, and we do not want this to continue. So we ask for us today to be born with a new Jesus so that we can have peace.
There is going to be campaigns and what have you. Listen very, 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 very carefully to what is said. And ask yourself before you swallow what is being said, whether it is there really to build, whether it is there to kind of bring us together, or is there anything that is not compatible with what really we would want this nation to be.
I'm hoping for a peaceful election, and I just want people to vote fairly well.
Baada ya ibada, watu wakaanza misafara ya kuelekea kwengineko kusherehekea kwa milo, huku wakitangamana na wapendwa wao. Naye meya wa jiji la Nairobi alikuwa katika shughuli ya kuwasha taa za Krismasi kama ilivyo desturi ya mamea wanaotoa uongozi hapa jijini. Taa zilizowashwa hiyo jana zitasalia hivyo hadi baada ya mwaka mpya. Sherehe za Krismasi zilianza hapo jana saa 6 usiku. Makanisani Wakristo waliingia kuikaribisha siku ya leo wakimshukuru Mola.
The carols were lovely, and we thank God. We pray that we'll have a good year.
And so this Christmas is very special, a time for all of us to look for peace, to keep the peace, and to expect God's power in the new year that is coming.
Kinaya kilikuwa hawa nao waliojivinjari katika vilabu na kufurahia siku hii kwa miondoko ya aina yake na kwa jinsi walivyohisi ni vyema. Tabasamu katika nyuso za kina mama ambao walijaliwa watoto siku hii. Watoto watatu wakarekodiwa kuzaliwa mwendo wa saa 6 usiku katika hospitali ya Pumwani.
Leo nasikia tu poa, naweza kumthank God. Sikuwa nikitarajia kaa naweza pata mtoto saa 6:30.
I would just like to tell God thank you for everything that He has done for me. I didn't expect it.
Wakati huo huo, katika mitaa ya jiji la Nairobi, wenye kufanya kazi za usiku walikuwa ngangari na biashara zao za kawaida. Huku ikisalia siku 5 mwaka ukwishe, Wakenya wanatumai kutangamana na jamii na wapendwa wao msimu huu. Na bila shaka ninaamini kwamba unaendelea na hanjam za hapa na pale kutangamana na wapendwa wako. Ikiwa ni siku ya Krismasi, mtazamaji, toa ujumbe wako kuhusiana na siku kuu ya Krismasi. Je, ulisherekea vipi siku ya leo? Mtazamaji, tunakuuliza hii leo utoe maoni yako, ujumbe wako kuhusiana na siku ya Krismasi, na pia utueleze kidogo ulisherekea vipi. Sisi bado tuko hapa kazini tukiendelea kukujuza mengi. Namba ni 8040, na kisha kabla ya kukamilisha taarifa za KTN leo tutaweza kusoma baadhi ya ujumbe ambao utaweza kuwasilisha kupitia nambari ambayo nimeweza kuiwasilisha. Tukiendelea mbele ni kwamba sura kamili ya Krismasi huwa ni katika vituo vya kusafiria, Wakenya wakiwa na pilka pilka za kuelekea mashinani, lakini kuna wale husalia mijini na hasa hapa Nairobi. Matatizo ya kila siku, masuala ya utovu wa usalama hapa jijini Nairobi hayakuwa kikwazo kwa wenyeji waliosalia mjini kujienjoy Krismasi. Saida Swaleh anatuarifu kwamba wakazi wa Nairobi walijimwaya mwaya namna gani siku ya leo.
Tarehe ni 25. Watu kutoka pande zote walijipodoa kuiadhimisha siku hii, wake kwa waume, watoto kwa vijana na hata wazee hawakutaka kupitwa na sherehe za Krismasi. Katika bustani la Uhuru, umati wa watu walijitokeza kuwa na familia zao. Ndivyo wale ambao hawakusafiri mashambani walisherehekea Krismasi hapa jijini.
Watoto waliobahatika kupata mavazi mapya walipata fursa ya kujifurahisha pamoja na wenzao, wakiamua kupata kujidekeza kupitia wanyama na hata bembea zilizokuwepo, hususan kuwavutia. Kwa kawaida maeneo kama haya huwa na upungufu wa watu. Je, sababu za wengi kusherehekea Krismasi mjini ilikuwa ipi?
Niliboeka tu nikasema acha nikae Nairobi.
Christmas ni poa, ingawaje watu hawana pesa, lakini wanajikaza kupata ile kidogo yenye wako nayo ili wajivinjari na familia yao.
Maeneo mengine mjini hali ilikuwa ile ile, harufu za nyama zikihinikiza mandhari na kuwavutia waliokuwa mbali, maankuli na vipochopocho vya kila aina ili kuyakidhi mahitaji ya wote waliokuja, watoto pia wakijitosa majini na wengine kutiwa kwenye vibofu. Mjini Nyeri Krismasi ilipokelewa tofauti. Msamaria mwema kwa jina Kanini Kega alipeleka vyakula kwenye nyumba ya watoto yatima ya Baraka eneo la Mweiga ili nao wasisahaulike. Na naam, vikapokewa kwa bashasha tele, haswa kwa watoto hawa wasio na mwingine wa kumtegemea.
When we have Christmas, this should be a time for us to reflect back, look at what God has done to you, look at all the blessings you have had for the whole year.
Wengi wakilia kuhusu gharama ya matumizi ya siku ya Krismasi, kila mmoja katika maeneo tofauti kote nchini waliisherehekea kivyao. Katika kaunti ya Kakamega mambo yalikuwa haya, anasa ya kipekee, lakini ni ustaarabu wa wazee tu.
Nimeenjoy sana, nimeona vizuri kwa siku ya leo ya Christmas.
Hata hivyo, uchumi uliowalazimu wengi kubambanya ili kuifurahia siku ya Krismasi kwa hofu ya mwaka mpya na gharama zinazoambatana nazo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Haya basi, itakuwa ni ujiangalie vyema usije ukashiba sana tena ikakuwa ni tatizo. Tukiendelea mbele ni kwamba mjini Mombasa sherehe za Krismasi ziliendelea kunoga na kuvutia watalii wa nyumbani ambao wamemiminika kujivinjari mwambao wa pwani. Polisi kwa upande wao wametoa wito kwa watu kusherekea kwa amani, huku pia wakizingatia usalama, na jinsi mwanahabari John Juma anavyosimulia. Wito ni kwa Wakenya kuwahi nafasi wakati wa msimu huu wa sikukuu kuonja raha ya Mombasa.
Ni kilele cha Krismasi na mji wa Mombasa pia unatimiza sifa za lakabu yake kuwa mji wa raha, na chambilecho wenyeji wa mji huu hujafika Mombasa endapo hujafika baharini kutuliza joto kwa kuogelea, na wanasema msimu wa sikukuu usikamilike kabla wewe mwenyewe hujawasili. Barabarani ni msongamano wa magari yanayoelekea ufuo wa umma Jomo Kenyatta, huku mengine yakiwa tayari yameegeshwa. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza kufanikisha sherehe zao kwa kuogelea, lakini wito muhimu unaotolewa ni kuipa usalama kipaumbele.
Watu wengi wameogopa kwa sababu ya security.
Maneno ya Tana Delta isitishe mtu kukosa kuja Mombasa. Mombasa iko salama.
Serikali tena hapa imekuja kuweka security tena. Sasa naomba nyinyi mko Nairobi, kujeni Mombasa, hakuna wasiwasi yote.
Wazazi pia wanahakikisha watoto wao wamepata ulinzi mwafaka wanapoogelea kwenye maji haya makuu na hata katika hoteli za watalii. Wito unaokaririwa ni kuzingatia usalama ili sherehe ikamilike salama wasalmin.
Tumeweka doria katika mahoteli, tumeweka doria kwa barabara na tunahakikisha kwamba tutafaulu.
Wito mwingine ni kwa mataifa yaliyostawi kuepuka kuwa wepesi wa kutahadharisha raia wao kutozuru Kenya kwa misingi ya kiusalama.
Amerika iambie President Obama asiseme watalii wasije Kenya, manake wakikataa kuja au ndio tegemeo letu hapa Mombasa.
John Juma, KTN, Mombasa.
Na basi mbali na masuala ya Krismasi ni kwamba watu 4 wameuawa na wengine 12 kujeruhiwa vibaya katika makabiliano makali alfajiri ya leo katika maeneo ya Ewaso Rongai, takriban kilomita 24 kutoka mji wa Baragoi. Watatu kati yao walikuwa katika hali mahututi na kusafirishwa hadi Maralal kwa matibabu zaidi. Hali ya wahaka inazidi kutanda katika maeneo hayo ambapo maafisa wa polisi 42 waliweza kuuawa na waasi hao ambao bado wanazidi kutekeleza mashambulizi hayo. Naam, Mzee Mbwaya Atieli, Mwenye umri wa miaka 100 ni mwanamuziki mkongwe ambaye nyimbo zake zilisifika miaka ya 1970. Mojawapo ya wimbo maarufu wa mwanamuziki huyo ni Kila Siku Kariobangi. Wimbo huo uligusia mchezo wa paka na panya kati ya wanaobugia pombe haramu ya chang'aa mtaani Kariobangi na maafisa wa polisi wanaosaka walevi. Aidha, Mzee Atieli analalamika kwamba maharamia wa muziki wamemnyima fursa ya kula jasho lake baada ya kuchapisha nakala ya miziki yake na kuiuza bila idhini. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo ya Mzee Atieli almaarufu Mzee Kariobangi.
Na mwenye pombe naye akikupa vyake, akikupa begi lake, akupa onyo na ulinunua, akupa onyo, akupe onyo, unywe chonjo chonjo.
Ni mwanamuziki mkongwe Mbwaya Atieli anayeishi mtaa wa Etabalia, eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Wimbo wake huu wa kila siku Kariobangi ulimpa umaarufu baada ya kutoa santuri yake.
Na polisi nao kwamba kutoka nyuma utamwaga pombe, alafu utapiga mbio, jasho itakutoka kwa mambo ya chonjo chonjo tu.
Mzee Atieli hutumia gitaa ya kamba nane ama litungu kwa lugha ya Kiluhya kutunga nyimbo zake. Je, nini kilimpelekea Mzee Atieli kuutunga wimbo huu?
Hiyo nilikuwa nikifundisha wenzangu, maana kwenda kwa pombe ya chang'aa, we mtu mzima mzee, ni funzo gani utafunza mwanao akiukuli, hata mchukua akiuliza utamfunzaje na yeye anaona unafanya tabia mbaya.
Mzee huyu pia hupitisha muda wake wa ziada kusuka vikapu.
Hasara ngapo uliopata mchana moja ukanunua pombe mwage tena, upige mbio, jasho ikakutoka.
Kando na mambo yalivyo sasa, ambapo wanamuziki hawana ujuzi wa kucharaza ala za muziki na hutegemea mno sauti asili zilizonaswa kwenye tarakilishi, wanamuziki wakongwe walikuwa hodari kucharaza ala zao na hivyo kuufanya muziki wao kuwa mtamu mno.
Wakienda Kariobangi, hata muungwana anaovaa vizuri mwendo yake kikona kona. Wakikutana na mlevi wa siku wote, je, hata usiye kunywa na wewe mtapelekwa naye mlikuwa twende.
Mbali na pombe haramu, Mzee Atieli alidokeza changudoa walifanya mawindo mtaa huo wa Kariobangi.
Saa 8 ya usiku unasikia tenda ndani ya nyumba mtu, odi odi, fungua. Sasa sauti inapotea, ni nani? Na kumbe mwenye nyumba tu samefukuzwa 800 imekwenda sasa, akafukuzwa kwa mrembo atalala. Kwa heri ya miso hiyo, ndio miso ni ya usiku, eti urafiki umekwisha.
Licha umaarufu wa mziki wake, Mzee Atieli anasema maharamia wa mziki wamefyonza jasho lake kwa kuchapisha nyimbo zake bila idhini na hata kupora hati miliki ya nyimbo zake.
Elimaliza nyimbo zingine market, alafu fitina ikaingilia. Hata sahi iko ma copyright maelfu watu wanakula,
Tangu mwaka 2002, Mzee Mbwaya amekuwa akitaka kujua toka kwa serikali ni wapi kulikofichwa tuzo la mziki wa utamaduni aliloshinda mwaka 1965 ili aweze kukabidhiwa rasmi na kufurahia usanii wake.
maana yake ni pombe changa. Wakikutana na mlevi wa siku wote, je, hata usiye kunywa na wewe mtapelekwa naye mlikuwa twende.
Sisemi kitu. Patrick Amimo, KTN Leo.
Naam, karibu tena. Ni afueni sasa kwa mashirika ya kulinda wanyama pori, kwani hatimaye morani wa Kimasai baada ya hamasisho kutoka kwa hifadhi ya wanyama pori ya Amboseli kuhusiana na kuhifadhi wanyama hao, sasa kwa kauli moja wameapa kwamba hawatoweza kuwawinda simba tena, kwani hii ni njia mojawapo ya kudhihirisha nguvu zao kama waume, na hivyo basi jukumu la kuhakikisha kwamba hilo limefuatwa lilipewa David Likuta Rudisha kama balozi wao.
Kwa miaka na mikaka, morani wa Kimasai au vijana wa rika wamesifika sana kwa kushambulia simba wakitumia mishale, ishara kwamba wamekuwa waume kamili, ila wakati mwingine hukumbwa na changamoto. Ni mila na tamaduni zilizokuwa zikifuatwa tangu jadi, ila sasa zinaonekana kutupwa kwenye kaburi la sahau. Hawa ni vijana ambao sasa wameapa kuipiga teke mila hiyo ambayo kulingana na idara za kuhifadhi wanyamapori zimeonekana kupitwa na wakati. Ni sherehe zilizoandaliwa na hifadhi ya wanyama ya Amboseli, huku wageni wasifika wakialikwa. Kualika kwao ni kuonyesha kielelezo chema kwa jamii ya Wamaasai. Na hii leo wakiwa na furaha walikiuka mila yao na kuvaa viatu mahsusi vya mashindano badala ya kanda mbili walizozizoea. Na hapa wanatumia nguvu zao kufanya mashindano ya ni nani atakayeruka juu zaidi. Na kwa wale wanaotaka kumwiga Rudisha wanajitayarisha. Ni vijana waliozoea kuonyesha ubabe wao kwa wasichana,
Young warrior would like to kill a lion to show himself in front of the other people how brave he is and how strong he is in the community.
huku wakijihami kwa rungu na mishale. Hifadhi ya Amboseli ilionyesha njia mbadala ya kutumia silaha hizo. Kwanza alianza waziri wa usalama wa ndani na bingwa wa dunia na Olimpiki mita 800 akaonyesha utumizi wa mikuki. Ni vijana walioonekana kupokea vyema ujumbe huu kwamba ni sharti wanyamapori wahifadhiwe. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.